Sahaba mmoja Abu Khaithama. Abu Khaithama, wakati watu washatoka kwenda vitani Tabuki na Mtume ashatoka na masahaba zake, huyu bwana alikuwa shambani kwake, ana shamba limejaa kabisa mazao. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba njaa hana, maji yeye anao ya kumwaga, na mke wake mzuri mzuri tu mdogo mdogo hivi. Sasa watu wameshatoka kwenda vitani, yeye akawa hajenda. Alipofika anatoka shambani kwake, afika kwake, mkewe ameshamwekea maji ya baridi, kamwekea chakula, tende nzuri nzuri, yani vyakula pale kamzungurushia. Basi alipotaka kula chakula kile na tende zile, alikamata akaacha kwenye sahani, akasema, Abu Khaithama, na kuna vyakula vizuri na vyakula na maji ya baridi. Wakati Mtume wa Allah ametoka kwenye joto, hana maji hana chakula, kaenda safari, mi kweli nile vyakula hivi ni maji? Kaacha kama vilivyo, kaandaliwa na mama, kaacha vile vile na mama kamwacha, katoka, wasema vijana nduki, kachukua farasi wake, panga wake, katia kwa pani, kapanda nduki, akakimbilia msafara ambao ulishaondoka kipindi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika pahala anapumzika, anaanza kuulizia Kaabi yuko wapi, Kaabi yuko wapi? Anaambiwa Kaabi bwana hawezi akaja huku. Kaabi alivyokuwa na mke mzuri, mtoto mzuri, amekaa na mke wake huko na matunda yake anajiburudisha, hawezi kuja kama huko. Wakiwa wanajadiliana hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatizama nyuma katika jangwa, anakuta vumbi linakuja. Mtume akasema, kun Abu Khaithama, kama mnakumbuka katika kile kisa, wewe unayekuja kuwa Abu Khaithama. Tahamaki fahuwa Abu Khaithama kwelikweli, anakuja mbio sana. Alipofika pale, Mtume sallama alifurahi sana, akamuombea msamaha kwa Mola wake kwa lile tendo la kuchelewa, lakini kaacha kila kitu. Hatuulizane mimi na wewe, njaa kali, kiu, umefika nyumbani mamaka kuandalia, eti hata tonge moja hupigi, unasema manake Mtume katoka hajala chochote. Waachia we. Au unasema kwanza kuja nipige ngao mbili tatu hivi nipunguze kidogo. Na hata ukifanya hivyo, haya huyo mama na yeye atakubali vipi kwamba eti wanasema samahani kwa usemi nitakaosema, kaji sijui kaji shebedua, ajua mume wangu anakuja, kaandaa vyakula akakuwekea sitting room, alafu unaondoka unaviacha vile vile kama vilivyo. Tupo na pengine kesha kuja pale keshajiandaa, unamkimbia wase, unaacha vyakula vyake, unaacha maji na kila kitu, we unaondoka zako. Atakuelewa na yeye? Wenzetu walikuwa wanaelewana.